بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441، katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia باب قول الله تعالى: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. باب قول الله تعالى، أي ما جاء في معنى هذه الآية الكريمة من الأحاديث والآثار. Mlango ambao utataja yaliyokuja katika hadith na athar katika kueleza maana ya hii aya tukufu, wama qadarullaha haqqa qadrihi, wama qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah. Na wala hawakumheshimu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyostahili kadiri yake, kama anavyostahili kutukuzwa. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah, na siku ya kiyama ardhi yote itakuwa mkononi mwake subhanahu wa ta'ala. Wasamawatu matwiyatun biyamini, na mbingu zitakunjwa katika mkono wake wa kuume subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ametakasika na ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala na hayo wanayomshirikisha nayo. Munasabatu hadha albab likitab at-tauhid, munasaba wa huu mlango kuutaja mwandishi katika kitabu chake kitabu tauhid. Arada al-musannif rahimahullah أن يختم كتابه بهذا الباب المشتمل على النصوص الدالة على عظمة الله وخضوع المخلوقات له. Mwandishi rahimahullah alitaka kuhitimisha kitabu chake na kukimalizia kitabu chake kwa mlango huu, sababu huu ndio mlango wa mwisho katika kitabu, mlango ambao ndani yake amekusanya nusus, adilla zinazoonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa khudu'i al-makhluqat lahu, na kunyenyekea na kudhalilika viumbe vyote Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mimma yadullu ala annahu huwa almustahiq lilibadati wahdahu, na hizi ni dalili ya kuwa yeye peke yake ndiye anayestahili kupelekewa ibada. Wa anna lahu sifat alkamali wa nu'ut aljalal, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni zake yeye sifa zilizo na ukamilifu na sifa za utukufu ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Babu qawli Allah ta'ala wama qadaru Allah haqqa qadrihi, ay ma 'azzama al-mushrikuna Allah haqqa ta'dhimihi idha 'abadu ma'ahu ghayrahu. Washirikina hawakumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumadhimisha pale walipoabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu anayejua utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuomba chochote pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ardu jami'an ila akhirih jumlatun haliyya, ay na hali ya kuwa siku ya kiyama ardhi yote itakuwa mkononi mwake mpaka mwisho. Yani kweli ikiwa wasikia sifa hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atazikunja mbingu saba na ukubwa wake, ikawa si chochote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ardhi pia kuikamata ikawa si chochote mbele yake. Hivi huyu aliye na ukubwa huu na utukufu huu, kweli mtu aweza kumwekea washirika pamoja na yeye subhanahu wa ta'ala? Ili ufahamu kidogo tu. Kwa mfano sisi hapa tumekaa msikitini, mtu akiwa yuwapaa, kila akipaa tuseme akafika kwenye mawingu tu haya, waiuona msikiti, pengine labda hata siuone. Na kila akipaa juu azidi kutoona mpaka mwisho huonekana ulimwengu mzima ni kitu kidogo tu hivi. Na huyu ni binadamu yopaa, yani akiwa yuko juu aona ni kitu kidogo sana, mpaka mwisho mimi na wewe hatuonekani ni chochote katika ulimwengu. Hata ukatembea ukajifungua mikono hivi ukarukaruka ukapiga kelele, yule aliyeko juu kule hakusikii. Si mbali akiwa juu ya ndege tu, ile ndege ikisharuka zile futi zake za kuruka, akiwa kule aliko pengine haoni kabisa huko chini. Sasa ikiwa huyu ni kiumbe, walillahi almathalu al'a, yarhamkallah, كيف بالخالق سبحانه وتعالى وهو على العرش استوى سبحانه وتعالى. Hivyo wafikiria mimi na wewe ni kitu gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kitu kidogo tu hivi. Acha piga kelele na kuipiga kifua, wewe si chochote. Ardhi hii yote na mbingu saba katika mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala atazikunja namna hii. Sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ana ukubwa ambao huwezi kuukadiria, hauna mfano wake, vipi Allah subhanahu wa ta'ala umwekee washirika na yeye? Ndio makusudio hapa, kuwa mwanzo mtu afikirie utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama atakaa chini awaze hilo, lamtosheleza kumzuia yeye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ardu jami'an ay bi jami'i jihatiha wa tabaqatiha, ardhi kwa pembe zake zote, na ardhi ziko saba na tabaka zake zote.
Qabdhatuhu yawm al-qiyamah, zitakuwa katika mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Wasamawatu matwiyatun biyamini, na mbingu zote saba na pembe zake zote atazikunja katika mkono wake wa kulia. Subhanahu tanzihan lahu, kumtakasa Allah subhanahu, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ala amma yushrikun, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na vile wanavyomshirikisha navyo washirikina. Amma yushrikuna bihi min al-asnami wal andad al-ajizati al-haqira, kutokamana na vile wanavyomshirikisha navyo Allah subhanahu wa ta'ala katika masanamu na wale washirika wanaowaweka pamoja na Allah ambao hawana uwezo bali ni watwevu, si chochote, lakini ukamwona mtu ampelekea ibada kiumbe mwenzake, ataka jambo lake amuomba binadamu mwenzake, yani hana uwezo nalo lile jambo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aenda kwenye kaburi amuomba maiti, ama aenda kwenye sanamu aliomba sanamu, ama aenda kwa ng'ombe amuomba ng'ombe, ama wengine tumbiri. Watu waabudu vitu vya ajabu ajabu. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bihi وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا. Wallahi ni neema Allah kujalia muislamu muwahhid wamfuata kikweli Mtume Muhammad sallam, wallahi ni neema kubwa sana. Akili yako pia yasalimika, akili yako yasalimika. So, dini ya Uislamu haiendi kinyume na akili ya mwanadamu, bali akili ya mwanadamu yakubali yale aliyoyaleta Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. المعنى الإجمالي للآية: يخبر الله تعالى أن المشركين ما عظموا الله حق تعظيمه حيث عبدوا معه غيره. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya atupa habari kuwa washirikina hawakumaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumaadhimisha pale walipoabudu pamoja na yeye wengine. Wa huwa al-azim alladhi la a'zamu minhu, na yeye ndiye mkubwa ambaye hakuna kikubwa zaidi yake subhanahu wa ta'ala. Al-qadiru ala kulli shay, al-maliku li kulli shay, aliye na uweza wa kila kitu, anayemiliki kila kitu. Wa kullu shay'in tahta qahrihi wa qudratihi, na kila kitu kiko chini ya nguvu zake na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna chochote kinachoweza kuponyoka. Sasa ikiwa hizi ni baadhi ya sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini umwekee washirika? والمخلوقات كلها بالنسبة إليه صغيرة حقيرة, na viumbe vyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni vitu vidogo tu, tena vitwevu sana, si chochote. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala tupa habari kuwa washirikina hawajaniadhimisha haki ya kuniadhimisha ikiwa wataweka washirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. ثم نزه نفسه عن شرك المشركين وتنقص الجاهلين. Kisha akamalizia Allah subhanahu wa ta'ala kujitakasa nafsi yake kutokamana na shirki ya washirikina na mapungufu wanamnasibishia wasiojua, wajinga, aljahilin. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewaita wajinga wakastahiki kuitwa hivyo Sababu kitendo kama hiki hawezi kukifanya aliye na elimu na ufahamu wa kisawasawa. Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Wa Allah subhanahu wa ta'ala tubainishia hayo kwa kifupi katika hii aya tukufu, Sura Az-Zumar aya 67 katika Sura Az-Zumar. Qala tanbihun, hapa akatanabahisha Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala kusema madhhabu salaf, madhehebu ya wale wema waliotangulia, fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati matwiyatun biyamini huwa imraruha kama jaa. Madhhab ya salaf ni kupitisha hii aya kama ilivyokuja, maa i'tiqadi ma dalla alayhi, pamoja na kuitakidi kile kilichoko katika hii aya katika maelekezo na ufahamu wa sahihi ulio dhahiri yake, min ghairi tahrifin wala takyifin, bila ya kupindisha maana ukabadilisha maana ukasema hapa yamini si mkono wake wa kuume, maana yake ni nguvu zake, au maana yake ni kadha, bila ya dalili katika Qur'an wala Sunna. Kwa nini? Kwa sababu ya akili yako wewe potofu, ulipofananisha ukakanusha. Ahlus Sunna la, bali wapitisha kama ilivyokuja ile aya bila ya kupondosha maana, wala takyifin, wala kuzipa namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ziko namna hii au ziko namna hii, kwa sababu hatujui. Wal ahadithu wal atharu wal atiyatu tufassiruha wa tuwadhihuha, sema na ahadith na athar zinazokuja hapo mbele baada ya hii aya zitatafsiri hii aya na kuiweka wazi, bimaana hizi sifa zilizotajwa katika aya hii. Kisha tambihi ya pili akasema ma yustafadu min hadhihi al-ayati yati ba'da dhikri ma yataallaqu biha min al-ahadith al-waridati fi hadha al-bab. Faida zinazopatikana katika hii aya insha Allah taala zitakuja huko mbele baada ya kutaja yale yanayofungamana na hii aya katika ahadith zilizopokelewa chini ya mlango huu. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.